Mwachie huyu mtu.
Kuida kuida sasa. Kwa nini mnakuidwa?
Mpaka haki yangu ipatikane hapa, kieleweke.
Eh? Ujauzito wangu ukitoka.
Unajua, si umenituma kuna mijizi?
Alafu hamjui kama mimi na tatizo eh?
Kuna mijizi.
Tatizo gani?
Na tatizo
Niende kwa mzee Shirima.
Na kahawa. Hajamalizana
siruhusiwi kwanza
Sawa.
na kahawa.
Lakini
purukusheni kama hivi.
Tatizo gani?
Hizo hazikuhusu.
Sasa hivi utarudi.
Kwani wewe daktari?
sikiliza.
Naomba niondoke.
Nakurudisha moshi.
Huwezi.
Utaenda kuchuma kahawa, mimi sikujui.
Sasa mbona unanizuia?
Huwezi. Huwezi. Huwezi popote, hakijaeleweka bado.
Wewe unataka
Na uweze kufunga ule mlango na
Mzee, mzee,
Shida ni nini?
asitoke mtu yoyote.
mzee, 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 nakuomba tuzungumze.
kafunge, tutakaa hapa. Nje. Kafunge, tutakaa.
Hatujafikia mwafaka.
Alafu brother,
Huyu mama muonee huruma.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Nini? Kuna tatizo gani?
Mzee, huyu mama mpe haki yake.
Utafuta mahakamani.
Bado sijamaliza.
hivi
Sijamaliza.
Kwani ulianza kusema?
nisikilize. Nishakwambia hivi, haki zake ataenda mahakamani. Umeshaelewa? Haki zake atafanya nini?
Mahakamani.
Ataenda mahakamani. Ninachokuomba kuanzia sasa hivi, naomba niache niondoke. Kama anataka haki zake aende mahakamani. Umeshaelewa? Usinisumbue tena. Na hii mic yako sitaki tena. Wewe shanga mimi. Twende baby.
Mzee, ngoja kwanza.
Nikwambia hivi, nisikilize.
Dada vipi?
Atoki mtu hapa.
Dada naomba nipishe.
Ah, unaweza fujo?
Ngoja kwa mzee,
Umenielewa?
Ah, unaweza fujo?
ngoja ngoja ngoja. Ngoja.
Unaweza fujo?
Ngoja. Mzee, atoki mtu hapa.
Unaweza fujo?
Hata hivi
Ngojea. Sisi yapaswa tuongee.
Tuongee nini?
Yaani mwanamke kigodoro ni kigodoro.
Sasa hivi siongei tena, naondoka naondoka.
Mambo hayajaisha. Mambo hayajaisha.
Akitaka aende mahakamani.
Mnapitia wapi?
haijaisha alikuwa
Mnapitia wapi?
Aende mahakamani, kuna wanasheria.
anakwambia.
Atakutoa
Mnapitia wapi?
Huyu ana haki yake, mke wangu ana haki yake.
sheria brother. Sawa? Haki zake zitapatikana hapa kwako. Wewe una haki gani? Haya, mpe sasa hizo haki. Tuondoke sisi, tuondoke na mke wangu.
Mke.
Mama ana mimba.
Kwanza wewe una mke wewe? Wewe una mke? Eh? Wewe una
Huyu ana mimba, mgumba naye.
Sina mke.
hauna
Sina mke.
Huyu naye mgumba huyu atakuwa.
hauna ndo mama.
Hebu una shida.
Mzee, sikia, njoo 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 tuongee.
Niende na wewe kuongea nini?
Njoo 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 mzee.
Unaongea nini?
Ngoja niongee, ngoja tuongee wanaume. Wanaume tunapoongea sidiria kaa
Unaongea nini?
Anaondoka anaenda wapi?
pembeni.
Anapita wapi?
Unaongea nini?
Wanaume tunapoongea sidiria kaa pembeni.
Anapita wapi?
Wanaume tunapoongea sidiria ikae pembeni.
Hebu nieleze brother.
Haya wewe boxer kaa kati.
Nieleze. Ulikuwa unasemaje?
Mzee wangu sikiliza.
Kweli jeuri.
Yule ni mke wako mzee wangu.
Ongea sauti itoke brother. Saa zote uko unapiga kelele na kusikia.
Nisikilize, tunaongea wanaume.
Jeuri.
Ongea.
Tunaongea wanaume.
Yaani ni kiburi.
Sikiliza, wamekutana Mchaga hapa.
Mzee wangu.
Sio mdharau.
Yule ni mke wako.
Wewe ni Mchaga.
Alafu wewe ni mfanyabiashara mkubwa.
Ndio.
Vyovyote atakavyoenda kukusteti popote, atakudhalilisha. Unaweza ukakitoa hata kilicho kuliko alichochuma na wewe. Wale wanawake na sasa hivi dunia sasa hivi wanasema 50-50. Unaweza ukajipa matatizo yasiyokuwa na umuhimu mzee wangu. Unaweza ukatia fujo hapa, ukanipiga mimi, umenipiga kofi hapa, nimetulia tu. Sio kwamba mimi siwezi kukurudishia, naweza kukurudishia vile vile. Ila mimi nakuheshimu, siwezi kukuvunjia heshima.
Umemaliza?
Bado tafuta njia nzuri ya kuongea na mke wako, sio hivi unavyomaliza. Kwa sababu yule akienda mahakamani ana cheti cha ndoa na kila kitu, ana haki.
Sasa nikusaidie jambo. Huyu aende mahakamani. Umeshanielewa? Kuna wanasheria, kuna mahakama, aende sehemu yoyote. Mimi simpi hata kimoja brother. Mali zitaondoka na mke mdogo.
Unasemaje?
Umeshanielewa?
Yaani kwamba
Sitoi chochote.
yaani kwa
Huyu kama alikuja na hiki kwanza afadhali sasa hivi umevaa hizi nguo nilizokununulia.
nini?
Swala ndio toka hivi hapa tuondoka nalo.
Kakwambia nani?
Unavyoviona kuanzia chini.
Kakwambia nani? Kakwambia nani?
Unaona alivyokuelezea.
Mama, mama ngoja.
Labda sio mimi.
Unisikize mama yangu. Nakuomba wewe waacha ondoke. Mimi najua cha kufanya. Waacha ondoke.
Nisaidie.
Hai.
Kama naomba ngoja baby msubiri bwana ninywe maji.
Waacha ondoke.
Naomba ninywe
Maji
Mnywe maji ya hebu
maji.
gani unywe?
nenda kwenu.
Nenda nje.
Utaenda utanunulia maji mtoto.
Unywe maji yetu, nenda nje.
Hai.
Bye.
Nendeni mahakamani.
Bye bye.
Tutakutana.
Yo.
Nimekuachia na huyo
Tutakutana.
Ile
akae naye.
Yupi?
tutakutana.
Yupi?
Sikia mzee,
Tutakutana hiyo.
Hebu nenda punguza mdomo.
jiheshimu basi, usifanye vitendo kama hivi.
Unasemaje?
Jiheshimu, usifanye vitendo kama hivi.
Nijiheshimu. Kwamba sijiheshimu mpaka sasa hivi.
Wewe ujiheshimu mzee wangu.
Sijiheshimu mpaka sasa hivi. Nakuzibua brother. Kaa mbali na mimi.
Akuheshimu bwana yeye babake.
Au nikutolee. Mama, hebu subiri. Oya. Nenda kapake karoti.
Unitolee nini? Unitolee nini? Unitolee.
Nitakutolea mguu wa kuku sasa hivi.
Wewe mguu wa kuku upate wapi?
Unasemaje?
Una mguu wa kuku.
Wewe pumbavu ni zako. Kwenda.
Sikia mama yangu. Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza jikaze. Jikaze. Alafu kitu kingine nisikilize basi mama yangu, usiwe hivyo. We ni mshindi. Yaani ile halijaisha, mwisho wa siku wewe cheti cha ndoa si unacho? Si una kila kitu?
Ndio.
Haki yako unayo, unahangaika nini? Lakini mimi nilichokiona yule mwanaume hakutaki mama. Wewe cha kuangalia sasa hivi hapa. Ni kweli sio vizuri kuwashauri watu waachane. Ila kwa mpaka vile mbele ya mwanamke mdogo kama yule anakudhalilisha, yule mwanaume hakutaki. Au mimi nadanganya?
Hata kama unampenda unasema, hebu jiangalie namna ya kujisaidia. Sisemi muache wala sisemi uendelee naye. Akili kichwani mwako. Angalia namna ya kumwacha na maisha yake. Ili kuhusu hili la mambo sijui ya mali usijali. Usijali, ili mimi nitakusaidia. Yaani hili nipo na wewe bega kwa bega, upate haki zako.
Sawa, nashukuru.
Na mimi sina chochote ninachohitaji kutoka kwako. Mimi ni lengo tu kukusaidia. Kwa hiyo sasa hivi mimi nikuombe. Mimi na meneja Serenge pale tutakuescort mpaka nyumbani kwako aidha au tutakutafutia nani hapa mtu akuescort kapumzike.
Mwanangu, nashukuru sana. Na pole sana kwa matatizo yaliyokutokea.
Kapumzike, mimi na wewe tutawasiliana. Usijali mamangu, kawaida nimeshazoea kwa sababu nimeshachagua.
Pole. Kutegemea kama angeweza kunibadilikia kiasi hiki.
Usijali mamangu. Wewe nenda nyumbani kapumzike, mimi na wewe tutawasiliana. Nakushukuru mamangu. Piga moyo konde mama, haya ni maisha tu. Na ndio hizo changamoto mamangu.
Haki zangu nitazipata.
Ati haki utapata, kwa nini usipate haki?
Haki zangu nitazipata.
Wewe si mke wake. Yaani mama sikia. Rule of law inasema hivi, no one is above the law. All people are under the law before the law. Maana yake nini? Sisi yani hakuna ambaye anakuwa juu ya sheria. Uwe ni nani, uwe ni nani. Ndio maana utaona hata viongozi wakikosea wanachukuliwa hatua nani, kwa sababu wote sisi tunatakiwa kufuata sheria, kanuni na taratibu kama zilivyowekwa, na sisi wote tunaifuata au tunaongozwa na katiba. Sijui umenielewa? Maana yake kikatiba wewe una haki, wewe ni mke. Sijui umenipata? Wewe ni mke na hii ni kesi ya madai.
Nakuelewa.
Maana yake wewe ile umechuma naye hivi umehangaika naye, maana yake una haki yako. Utakiwa wala kujiona kwamba hufai kwenye dunia. Mbona watu wapo wengi wagumba? Wapo wengi, na hilo hata neno ugumba mimi silipenda. Nasema matatizo ya kizazi wapo wengi. Na mwisho wa siku haya matatizo yalikupata kwa ajili yake.
Ila sijategemea kama angenifanyia yote haya.
Watu wanabadilika mamangu, watu wanabadilika. Watu wanabadilika.
Sikutegemea kama angekuja kunizalilisha kiasi hiki mimi sasa hivi.
Watu wanabadilika mamangu, watu wanabadilika.
Haya, sawa, mimi nimekuelewa, nashukuru.
Cha kufanya wewe hapo nijifunze tu. Jifunze. Mimi nitatafuta mwanasheria na kila kitu kitakuwa sawa. Wewe usijali, wewe rudi nyumbani usiogope. Fika nyumbani hata kama yeye hatorudi, tutaangalia namna ya kulimaliza hili.
Oh, sawa.
Umenielewa? Sawa. Meneja Serenge, hebu tutafute namna ya kumuescort mama, hata kama utoenda wewe au mimi, ili afike mpaka nyumbani kwake. Mama, usilie, usilie, usilie. Piga moyo konde. Mama, uko sawa kweli?
Niko sawa.
Utafika nyumbani.
Fika.
Basi wewe mama nenda. Mimi na sasa hivi naangalia namna ya kukusaidia. Nitakutafutia mwanasheria, kila kitu. Na kama mume wako atakuwa tayari kumaliza mambo kwa amani, maanake mnaweza mkamaliza wenyewe tu. Lakini mimi nitakusaidia, hata usijali. Tumuombe tu Mwenyezi Mungu. Kama ambavyo tulianza tulimuomba Mungu, na hapa pia tunamaliza tunamuomba Mungu, mambo mengine yote yaendelee.
Sawa, nashukuru.
Pole kwa yote yaliyokukuta mama. Usije ukaona kama kwa sababu, yani usije ukaona kama hujapata msaada. Msaada lazima utapata. Hilo tatizo wewe hujaamua, wewe ni Mungu amekupa jaribu. Na aliheshimu jaribu la Mungu, kwa sababu mwisho wa siku Mungu anaweza akakubariki ukazaa mpaka wewe mwenyewe ukajishangaa. Sijui umeelewa mama. Mimi nakushukuru sana.
Nashukuru.
Bwana mtazamaji wa Maabara ya Mahusiano, ni mama yetu, inaniuma kidogo, najihisi kama nimeshindwa kumsaidia, ndio maana ila tutaangalia cha kufanya. Basi mama nisaidie hii mic kusindikiza mpaka hapo nje.
Sawa. Asante.
Au usijali mama, kuwa na amani.
Nashukuru, kazi njema.
Hamna shida.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.